Wajasiriamali wengi, kila mtu yuko kwenye sehemu yake amejipanga kupita kwenye mikoa na kuhamasisha wale wengine kukusanya zile taka ngumu na kuzifanya ziwe pesa, na katika hiyo taka ngumu kuifanya kuzalishia kitu tena kuongeza thamani kama hivyo. Baada ya ile kutafuta njia mbadala katika kutumia mifuko ya plastiki katika kuizamisha chini ya ardhi. Katika hapa mimi kwa hapa niliokuja, nimekuja na miche ya matunda ambayo ni miche mingi tofauti ambayo itakayosaidia kumhamasisha mtu kupanda katika eneo lake la nyumba. Hata kama akisema ana eneo dogo, anaweza akapanda miche ambayo inaendana. Hapa kuna mipera, michungwa, miparachichi, minazi, na ataweza kutamanisha, na maana mazingira yatapatikana, yatakuwa bora. Miche tunauza iko hii 2500. Hii mikubwa ndio tunauza bei tofauti kutokana na gharama za uendeshaji. Hii bei yake tunauza 20,000, ambayo hiyo tayari iko kwenye matunda. Yaani mtu akichukua hapa anapata tu matunda moja kwa moja.
Watu wananunua.
Wanachukua kwa wale tayari wa mwanzo ambao ni muda mrefu. Wengine tunawapa kwa kuhamasisha, tunaangalia maeneo mwingine hana uwezo, tunamgea ili eneo lake watu wakiona, ili wengine watamani kupanda. Kwa hiyo wanachukua moja moja, na wengine wale wa 2500 wanachukua kwa sababu huu ni mwaka wa 5.
Umekuja na miche mingapi?
Nimekuja na miche michungwa 100, kutokana na gharama za usafiri tunakuja na kidogo kidogo.
Oh, hii yote imetoka na Dar es Salaam kuja
Hii nimetoka nayo Dar es Salaam na mingine na kituo kingine Morogoro. Lakini zaidi hii imetoka mikubwa, hii imetoka Dar es Salaam kwa sababu kwa wale wenye nyumba kubwa, wafanyakazi anakuwa akai hawezi kufuatilia kutoa hii limao ya chini.
Jumla umekuja na miche mingapi?
Jumla nimekuja na miche
Hii hapa yote jumla mingapi?
hii yote ni miche 700.
700 ni kiasi gani jumla yake?
Sijaingia vizuri kwenye mahesabu kwa sababu ni bei tofauti.
Piga mahesabu, 700 mara mangapi? Mara
Sana. Mara maana inakuwa iko ya bei tofauti. Iko ya 2500 itakuwa miche 400.
Geita oye. Jamani, huyu mama nimempenda bure. Ametoka Dar es Salaam, alafu tunaelekeza mazingira, lakini amekuja na miche hii. Wale wanaotaka kupanda miti, manake hii wanachukua huu hapa, tumeambiwa tayari unaweza ukaweka, unatoa na matunda huu. Na hapa miti 700. Nafikiri huyu mama ametupa nauli kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Alafu maonyesho yanaisha. Alafu miche hii yote anabeba tena kurudi nayo wapi? Dar es Salaam. Mkurugenzi, tafuta kikundi kimoja cha vijana wanunulie miche hii yote, alafu naambiwa tumewapa mkopo wa 10% vijana na walemavu, miche yenu hii hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Ametoka? Hey. Kwa sababu hii hapa mkimaliza hapa huyu mama anakuwa huru, mjasiriamali nini, ameondoka. Na wale vijana wale, hii miche wakichukua hapo watafanya utaratibu kama ni sehemu ya seed money ya kuwawezesha. Tutakuwa tumemwezesha huyu mama, lakini tutakuwa tumewezesha kikundi kimoja cha vijana au walemavu cha hapa wapi? Geita, tawi la Geita. Kwa hiyo hongera sana mama.
Asante sana.
Hili ni wazo langu, sio amri. Ile tu natoa nani, maana sasa wewe Jafo kaamrisha lazima nani.
Hapana.
Angalia kama kuna kifungu kidogo tumsaidie huyu mama.
Asante.
Yaani nimefurahi sana mama, umetoka Dar es Salaam umeleta miche kama hii. Umewaletea watani zangu hapa. Hongera sana mama.
Asante sana.
Hongera sana. Yote afu gawa unavyojua wewe. Ni mmoja mtakuwa mmechangia katika nini? Upande wa nini? Wa mazingira. Chukua hii miti afu pelekeni mashuleni, watu wakapande mashuleni. Pelekeni katika zahanati, pelekeni katika mahospitali. Mchango wa GGM utakuwa umesaidia, lakini na hawa wajasiriamali mtakuwa mmewasaidia. Basi hilo aliwashindi hilo. Nimemaliza waziri. Lakini mmenialika mwenyewe.